Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati.
Kwenye jambo la vijana pia wakubwa hawawezi kukosa, maana ndo baraka zenyewe ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alotujalia. Na hii ni Firdaus TV. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Nipo na mama yangu, nipo na mzee wangu pia hapa, ambapo wamejumuika nao katika hii tafrija, katika tafrija ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Ladies First wanasema. Anaanza kuongea na mama yangu. Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Safi za kwako.
Jumatatu leo nitegemea utasema uvivu wa kuamka nini. Saa asubuhi ya saa 3 kama sio saa 4 umeamka leo kwa ajili ya jambo la Chama cha Mapinduzi. Kuna mengine?
Yes. Tumeamka kabisa tukiwa na ari ya kuja kwa ajili ya maadhimisho haya ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na katika hili basi tumeamua kwamba kuja kutoa ushirikiano, kushirikiana na vijana wetu katika kufanya usafi katika shule hii ya Maendeleo hapa katika kijiji cha Kipara, kata ya Mwandege, wilaya ya Mkuranga. Na sisi kama viongozi wa matawi tumeamua kwa moyo wa dhati kabisa kulifanya hili kwa sababu ni moja ya sera zetu katika Chama cha Mapinduzi.
Katiba ya chama
Katika katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba katika jumuiya ya wazazi na vijana inasema kwamba malezi, mazingira na elimu. Kwa hiyo tumekuja kabisa kuweza kuvisimamia hivi kama viongozi wa chama ngazi ya tawi.
inakupa kitu gani kuona vijana wameamka na wamekuja wamefanya shughuli kama hizi? Kwa sababu inasemekana kwamba vijana ni watu ambao sasa hivi wanalitengeneza taifa, kwa maana wanaenda kutafuta riziki zao za kila siku, ugali wao kila siku. Hapa kuna malipo yote au vijana wamejitolea kutokana na ile ari ya chama?
Hapana, vijana ndio nguvu ya taifa, vijana ndio nguvu ya chama. Kwa hiyo kama mimi katibu wa Chama cha Mapinduzi nikiwa kama mlezi wao, basi ninapata ari kubwa, nguvu kubwa, kwa sababu uelewe kwamba ndani ya chama hakuna mshahara, mtangazaji.
Ndio.
Kwa hiyo wao vijana wanaojitolea sio kana kwamba labda wamekuja kwamba watapata chochote. Hapana, wamekuja kwa ajili ya kukijenga Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kuweza kusimamia yale ambao wameelekezwa katika kanuni, katiba na kanuni yao, kwa ajili ya kwamba vijana ndio nguvu, vijana ndio jeshi la kuweza kukisimamia chama. So mimi nasema kwamba niwashukuru sana na niwapongeze vijana wote waliojitokeza leo. Nimefurahi sana kama katibu wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi habari?
Safi. Tumesikia kata ya Mwandege ina shule zaidi ya 2, ina shule kama sio 3, 4 katika kata hii. Kwa nini vijana wameamua kuja kuanza na shule ya Maendeleo, au shule ya Maendeleo pekee ndo ina majani kama haya ambayo yanatakiwa yaondolewe?
Shule zote zina majani, lakini wameamua tu kuja kuanzia shule hii kwa kufanya kazi kama hii ya kujitolea. Haina maposho, haina mshahara wala nini, lakini wameamua vijana kuja kujitolea. Na mimi nikikwambia ni mmojawapo kama ni mwenyekiti wa tawi la Kipara mpakani.
Ndio.
Mimi nakuja hapa kwa niaba ya kuja kuangalia vijana na mimi kuwasaidia vijana kazi wanayofanya.
Kushika jembe.
Nishike jembe na nimeshashika jembe.
Umeshashika jembe, umeshawaonyesha
Nimeshika jembe. Nimeshaonesha modeli ya kuweza kulima.
kazi.
Kazi inayoendelea. Mimi ikiwepo ndo mkongwe wa kuweza kutoka huko kijijini na kazi zangu ilikuwa ya kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo niko hapa na niko nao pamoja.
Sawa. Na tumesikia shule ni mpya hii.
Shule ni mpya kweli, wala sio ya uongo. Shule ni mpya, tumesaidiwa na ni rais wetu alitumia pesa kwa kutokana na mwenye nini waziri wetu
Na mbunge Abdalla Ulega
mbunge Abdalla Ulega ndo aliyotumia pesa hiyo kuja hapa, na tumefanya kazi vizuri mpaka tukapata hii shule unaoikuta tunaendelea nayo, na vijana wamejaa katika shule, wamejaa shule katika shule.
na vijana wamejaa katika shule.
Na hata hivyo tunataka kuomba kama Mwenyezi Mungu atatusaidia tukiwa pamoja, tunataka tuombe hapa pajengwe lazima ghorofa.
Gorofa.
Ghorofa, tunataka ghorofa hapa ikae juu, watoto wanasoma juu chini, kwa sababu viwanja hivi vitaisha. Sasa tukipata ghorofa itakuwa inachukua watoto wengi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo nawaombea Mwenyezi Mungu viongozi wote watubariki na shule nyingine tuendelee nayo.
Watubariki na shule nyingine tuendelee na huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Waende. Yes.
Unaona hali itakuwaje?
Hali itakuwa mzuri tu, hakuna hali iliyokuwa mbaya. Hali itakuwa mzuri na CCM itashinda. Hakuna upinzani mwingine wote wa kuweza kukosa kushinda CCM. Lazima tutashinda. Piga ua.
Piga ua.
Piga ua.
Mzee amesema piga ua. Mimi ni nani nipinge? Naongea na namrudia tena mama yangu hapa. Mama, tumeona kuna moja ya kiongozi kijana kabisa, kiongozi wa dini kijana kabisa, Sheikh Sharif Firdausi amekuja pia maeneo haya. Inakupa picha gani wewe kuona kabisa kwamba Sheikh kijana, Sheikh mwenye karama zake amekuja naye mapema leo hii? Inakupa picha gani kama mwanachama na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi?
Kwa kweli mimi imenipa moyo mkubwa sana kumuona Sheikh Firdaus. Mimi mwenyewe pia sikutazamia, lakini nimeshangaa mtu mkubwa mwenye karama kubwa, mtu wa Mungu, mtumishi ambaye ni mtu ambaye anatumiwa sana na Mungu, lakini leo yani hata wakati natokea kule nimemuona, basi nimpata shauku kubwa ya kusema la, kumbe Chama cha Mapinduzi kina watu. Kusema ukweli, yani huyu mtoto kijana wetu sio mtoto actually, kwa sababu tayari ameshakuwa baba yetu wa imani, ni baba wa imani.
Ndio. Ndio.
So mimi niseme huyu baba Mungu ambariki sana, tena Mungu amuongezee, amuinue sana, ampeleke viwango vikubwa juu juu zaidi, ili kusudi tuzidi kuweza kunufaika kupitia yeye.
Amin.
Naamini ya kwamba Mungu kama mtu kamchagua, basi ana makusudi naye katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo ndio maana anaona kwamba ni vyema kushirikiana na wanadamu na wananchi ili kusudi kuweza kupata ile nafasi kubwa ya kuweza kuhudumia watu.
Sawa, nafasi kubwa ya kuweza kuhudumia watu.
Kuwahudumia watu.
2024 uchaguzi, 2025 uchaguzi. Nini kinaenda kutokea kama mwakilishi wa wanawake?
Yani mimi sio tu nisizungumzie upande wa wanawake, mimi ni katibu wa Chama cha Mapinduzi, mimi ni mpiganaji, mimi ndiye nasimamia jumuiya hizo zote tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ninachokuambieni, hakuna chochote kitakachokuja mbele yetu ambacho tutakisaza. Ni ushindi kwa kwenda mbele, yani nafasi zote. Sisi kabisa tunasema katika kijiji cha Kipara, vitongoji, vijiji vyote ndani ya CCM. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, naamini tutawezeshwa.
Anaamini watawezeshwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mama yangu anamalizia kuzungumza hivyo. Nilikuwa na mama yangu, nilikuwa na mzee wangu pia maeneo haya ya kata ya Mwandege wakiendelea kufanya kazi. Kazi iendelee kutimiza miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Na kabla hatujamaliza, nataka nimalizie kwa kila mtu swali moja moja. Mpaka sasa hivi miaka 47 Chama cha Mapinduzi tangu kianzishwe miaka 47 imekupa alama gani mpaka leo hii?
Kwa kweli mimi niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kila kitu, ndio kila kitu katika nchi ya Tanzania. Hakuna chama kingine ambacho kinaweza kikaweza kuitawala nchi ya Tanzania na kuweza kuleta maendeleo. Hao wengine ni wababaifu tu, mimi ninachoweza kusema, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho chama tawala ambacho kinaweza kuweza kuendeleza nchi hii na kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi wote wote, kwa sababu sisi ndio tumebeba ilani, na naamini kwamba hakuna chama kingine ambacho kinaweza kikaja kikaweza kuleta yale ambayo Chama cha Mapinduzi kinafanya.
Sawa. Babangu nawe pia legacy, alama ipi? Nadhani miaka 47 yote tangu chama kinaanzishwa upo. Alama ipi ambayo unaona mpaka sasa hivi hapa tulipofikia sasa penyewe?
Mimi naona hapa tulipofikia ndo penyewe, kwa sababu hao wote ni wapangaji. Kwa hiyo kama ni wapangaji wa ndani ya nyumba yetu sisi, tunayotaka kumpangisha tutampangisha, asiyotaka kumpangisha tunamuondosha.
Sawa sawa.
Hakuna cha kuweza kubisha, mwenyewe nyumba akiamua ameamua.
Amri sio ombi.
Hiyo amri sio ombi. Kwa hiyo sisi tukiamua kuweza kuweka chama chetu kiwe mbele, lazima kitakuwa mbele.
Ndio.
Hakuna cha kuweza kurudi nyuma. Toka tulivyoanza tunaenda mbio mbio kama karatasi tunapeperuka, au wataondoka wenyewe.
Hao wataondoka wenyewe mzee wangu,
Vyama vyote vitahamishwa, wao wenyewe watajihamisha na amani itaendelea.
na amani itaendelea.
Hakuna kitu kingine. Amani toka tulivyoanza, amani katika nchi hii ipo mpaka dakika hii, toka alipotuachia rais wetu mwanzoni Nyerere mpaka dakika hii hakuna ugomvi hapa.
Sawa.
Hao wataondoka.
Sawa sawa. Hakuna ugomvi mzee wangu anamalizia hivyo. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment channel yako kubwa kabisa ya Firdaus TV. Asante. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari. Shukrani.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.